Na wanaposema kuna ushindi, kuna utofauti mkubwa sana kati ya kushinda ukiwa umeshinda, alafu kuna utofauti mkubwa wa kushinda huku ukiwa umefurahi. Mimi natumai leo hii utakuwa umefurahi zaidi na ushindi ambao umeupata.
Tena furaha wa juu sana Master Nanga. Hii uwanja Ekpede Stade de Mkapa ni uwanja juu ya Simba. Mechi wa mwisho kabla wa mechi wa leo kuna timu ilikamata ushindi ya goli 4-1. Sasa sisi tumekamata goli 4 ya clean sheet.
Ya clean sheet.
Goli 4 ya clean sheet.
Kwa ushindi huu MC Peti unaweza ukawaimbia nyimbo gani wana Simba?
Kwanza ushindi ya leo imefanya Wakristo yote Bocco ametulipia sadaka wa misa wa kwanza Kesho.
Ya kanisani? Basi wape nyimbo kionjo kidogo kutokana na ushindi huu, mashabiki wa Simba wapelekee kijijimbo kidogo kile chochote.
Watu wote. Ale boko mobimba ye, ale boko mobimba wa, ale boko mobimba ye, ale boko mobimba, alobagate, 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 nyata bie wa. Ozomona ni furaha wa juu sana leo na lelo na sepeli mingi, lelo na sepeli mingi, lelo na moni ndembo etamboli na mbango.
Bocco hat-trick.
Leo nimefurahi sana, nimeona jinsi ambao bori imetembea na kasi ya juu sana.
Boli limetembea haswa leo
Na ushindi ya leo tunaielekeza ni zawadi kwa GSM.
kwa maana ya birthday yake.
Yeah, zawadi wa birthday kwa GSM.
Kwa hiyo hii inakwenda kwa mtani wetu.
Zawadi kwa sababu GSM eke yake anajiita Simba. Kwa hiyo hii ushindi ya leo ndio tunapelekea yeye zawadi wa birthday. Jos anniversaire le patron. Ghalibu Simba. Tokopesa kaudo. Bana Simba tokopesa kaudo na biso. Zawadi yetu tunakupa wewe ushindi ya leo.
Sawa, kwa ushindi huu wa leo natuma salamu zipi kwa baadhi ya timu nyingine ambazo zinakwenda kukutana na Simba kwamba ndo gari limewaka, kila anayekuja kichapo zaidi ya goli 2?
Juzi niliongea timu kubwa lazima ikamate ushindi mkubwa. Leo John Bocco ameweka hat-trick. Sio hat-trick wa mchongo. Sio ile hat-trick beki anapisha ili striker afunge.
Hat-trick ya mchongo za kina nani?
Si kama iliyopita Master Nanga. Uliona beki anachuchumaa ili striker aweze kupiga kichwa kizuri. Beki anachuchumaa. Mangalo anachuchumaa hivi ili striker aweze kufunga goli kizuri.
Kwa hiyo kapteni leo Bocco ndo kwamba gari pia limewaka katika kutafuta ule ubingwa wa kiatu cha mfungaji bora.
Master Nanga, John Raphael Bocco. Kiswahili ya Bocco ya John ni kitu gani?
Johnny.
Kiswahili yake
Johnny ni mimi sifahamu, labda nikuulize wewe.
Yohana.
Yohana.
Usomona mwenye Biblia kuna kitabu inaitwa nani?
Yohana.
Yohana. Yohana alikuwa mbatizaji. Yohana alimubatiza Yesu. Ukikamata Biblia Yohana sura wa 3 mstari ya 7 inaongea kitu ambayo Ngoja tuangalie.
Inasemaje? Hem kwanza tuone hapa MC Peti. Inasemaje Yohana?
Ukikamata Yohana sura wa 3 mstari ya 7 jinsi inaongea. Soma we journalist.
Hapa imeandikwa usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Bocco amezaliwa mara ya pili kama jina yake iliyoandikwa mwenye Biblia. Sio mi Peti, hiyo ni mwenye maandiko ya Bible.
Kwa maana hii leo Bocco amezaliwa upya.
John chapter 3 line number 7. John sura ya kitu gani? Ya 3 mstari ya 7.
Sawa tu.
John Bocco amezaliwa upya kama maandiko yake jinsi ambayo inaongea.
Kama inavyosema.
Kama ambayo inaongea Master Nanga, ndio jinsi ambayo umeweza ona.
Tutoke huko MC, leo hii Chama amerejea uwanjani baada ya kumaliza adhabu yake. Soka ambalo amelicheza.
Master Nanga, sio tu washabiki ya Simba, hata watu ambao sio washabiki wa Simba walikala leo mwenye television kuangalia kiwango ya Chama. Watu wengine ambao sio watu ya Simba walikala mwenye television kuangalia kiwango ya Chama. Sasa vie unaongelea mtu gani? Hamuna kiungo kama Chama ndani wa hii ligi.
Kwa ligi ya Tanzania.
Amuna. Amuna mtu kama Chama, amuna.
Msemaji wenu amesema kwamba yani ukiangalia mechi ya Simba kama inafanana na ufunguzi wa kombe la dunia hivi.
Sio tu inafanana na hata ufungaji. Yaani ufunguzi na finali ndio level wa mechi yetu.
Kwa maana hii mechi inafanana na ufunguzi wa kombe la dunia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nataka tuzungumze jambo moja. Mtani wenu alishinda goli 4-1.
Ine moya.
4-1. Leo hii imeshinda goli 4 pekee. Watu kama wameanza kelele hivi kwamba Ruvu Shooting naye lakini pia walikuwa chini ya kiwango.
Bira. Sawa, ilikuwa chini wa kiwango sawa. Wewe ulipia ngapi?
Kwa Ruvu. Kwani wameshacheza?
Ndio nakwambia hivi. Wao walikutana pia na timu mbovu, timu ya Mchongo, wakapiga goli 4-1. Yaani hata mechi ile ya Mchongo hawapati clean sheet.
Du.
Sasa si mechi ambayo unaona wa halali na clean sheet juu.
Sawa, unadhani leo hii watani wenu hawa watu ambao mlitenda kucheza nao Ruvu Shooting, wapi waliteleza ama wapi walikosea?
Kiwango sio kushindana na Simba.
Kiwango ya Ruvu
Sio kushindana na Simba. Tumewaonea tu.
Eh?
Tumewaonea tu.
Kwa maana yake hizi goli walistahili na lilikuwa la zaidi ya hizi.
Sio level wa Simba, na leo tumekamata ushindi mdogo. Hii ni ushindi mdogo. Sio kupiga Ruvu goli 4 master na Simba kweli kuweka Ruvu goli 4.
Haikuwa hiyo.
Hey, sio level. Na ushindi ya leo master nanga atiyefunga tu Ruvu. Tumefunga na watu wengi.
Kina nani hao wengi?
Kocha ya Ruvu jina yake nani?
Ah, mimi simfahamu.
Ah, yo za journalist. Wewe biete. Wewe journalist, unajui kocha ya Ruvu?
Tuendelee.
Eh?
Tuendelee.
Kocha ya Ruvu jina yake nani?
Mimi simfahamu, labda uniambie wewe MC Peti.
Mkwasa. Mkwasa ni Yanga. Kwa tumefunga matimu hizi.
Yanga ama kocha wa Ruvu?
Kocha ya Ruvu ambaye ni Yanga.
Chazi.
Mkwasa ni mwanachama ya watu hizi.
Boniface mbili. Ah. Sawa.
Tumefunga matimu hii.
Matimu mawili. Mbio za kuelekea katika ubingwa sasa zipoje?
Iko wazi.
Kwamba
Bado tuko mwenye mbio kukamatana na ubingwa. Bado tuko mwenye mbio. Simba tunao nafasi kizuri, ukiangalia sasa si ndio tunao magoli mengi. Si ndio tunao magoli mengi Master Nanga.
Nyinyi kuliko timu yoyote hapa Bongo.
Angalia. Timu gani inao goli kukamatana na Simba?
Du.
Ndio tunao magoli nyingi.
Sawa, sasa MC, mimi nataka tuzungumze jambo moja. Baada ya kushinda hizi goli 4 hapa kwa 0 dhidi ya Ruvu Shooting, kwa maana yake Simba yoyote anayefuata, yoyote hata awe mtani,
Ajiandae. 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 Yoyote yule Master Nanga. Yoyote yule akuye. Simba ni timu ambayo iko club bingwa mwenye Afrika.
Lakini Simba ilipokuwa lakini kwa hivi Simba ilipokuwa ikishinda goli moja, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanapiga kelele bwana, oh, uongozi uangalie hivi na hivi.
Lakini sio nini? Ni kweli kwa sababu Simba sio kawaida kukamata ushindi ya goli moja. Yanga awe anashinda goli moja. Simba ndio pia tu anakamata ushindi ya goli moja.